Uliza swali la kwanza kwamba yeye ni mtu muovu, lakini kwamba labda ikifika mfungo tatu anawaombea dua wazazi wake, vipi hili? Kwanza huu uovu yeye anatakana kwamba ajitahidi auache, hilo jambo la mwanzo, ajitahidi kwamba auache ile uovu, kwa sababu uovu unazuia zile dua zake zisikubaliwe. Uovu unazuia zile dua zake ambazo anazoombea wazazi wake zisikubaliwe. Lakini vile vile kuhusisha kusema kwamba ikifika mpaka mfungo tatu ndo anaombea dua wazazi wake ni jambo ambalo kwa sio sahihi, bali kinachotakana yeye kila wakati awe ni mwenye kuombea dua wazazi wake, na dua zisiwekwe katika kaifia maalum, labda akawaalika watu au akawaita watu wakaja kusoma nyiradi pale, wakaja kufanya kadha kadha. La, jambo hilo halitakikani, bali wewe nyanyua mikono yako, hata kama umekaa hujui Kiarabu, nyanyua mikono, ya Rabbi wasamehe wazazi wangu wawili, warehemu, wamiminie rehema zake. Ukaomba dua kiudhati kabisa kwa moyo mnyenyekevu, Allah yeye ndo aliumba hizi lugha. Kwa hiyo anza tu alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi nakuomba wasamehe wazazi wangu wawili, warehemu, wamiminie rehema zako, basi dua zako zinakubaliwa. Umefahamu? Na hizo ni aula zaidi kuliko kwamba kumwambia mtu niombee, waombee wazazi wangu. La, wewe ndio omba dua. Umefahamu? Haina haja ya kusema kwamba kuita watu wakaja kuomba dua, kuombea dua wazazi wako. Hilo jambo halipo wala sio sahihi, bali wewe omba dua kuombea wazazi wako wawili. Na kama mtu ni muovu, ana uovu anaofanya, uache ule uovu, kwa sababu uovu ndio ambao unazuia mtu kutokujibiwa dua zake. Yaani dua zake hazitojibiwa kwa sababu yeye ana nini? Ana uovu. Kwa hiyo achane na uovu, achane na yale maasi, ili dua zake ziwe ni mustajaba, zikubaliwe. Kwa hiyo swala mwanzo ni hilo. La pili.